Ya nazilina bibuq'ati, ya zairi buq'atan atfaluhum dhubihat fiha khudhu turbaha kuhlan ila albasari wala fata libanati tuhuri yawma rannat ila masari'i qatlahunna walhufari. Ya nazilina bikarbala hal indakum khabarun biqatlana wama a'lamuha qum jaddid alhuzna fil 20 min safar. Simama, huisha huzni, irudishe upya huzuni. Fil 20 min safari, katika mwezi 20 wa Safar. Fafihi ruddat ru'usul ali lilhufari, kwa sababu ndani ya mwezi 20 wa Safar, siku ya leo, ruddat ru'usul ali lilhufari, vilirudishwa vichwa vya watu wa nyumba ya Mtume kwenye makaburi yao. Qum jaddid alhuzna fil 20 min safari fafihi ruddat ru'usul ali lilhufari. Ya zairi buq'atan, ewe mwenye kuzuru ardhi ambayo atfaluha dhubihat, watoto wake wamechinjwa. Fiha khudhu turbaha kuhlan ila albasari, ewe mwenye kuzuru katika ardhi ambayo watoto wake wamechinjwa katika ardhi hiyo, sio ardhi ya kawaida, mchanga wake si mchanga wa kawaida. Hebu chukua mchanga wake, kuhlan ila albasari, ufanye ni wanja, uweke kwenye macho. Ya nazilina bikarbala, enye mlioshuka katika ardhi ya Karbala, hal indakum khabaran biqatlana, je, mnazo habari zozote za watu wetu waliouawa katika ardhi ya Karbala? Wama a'lamuha, na ni ipi alama yake? Kuna ishara zozote? Kuna dalili yoyote iliyobakia baada ya wao kuuawa? Ya nazilina bikarbala hal indakum khabaran biqatlana wama a'lamuha ma halu juthati mayitin biardikum baqiyat thalathan la yuzaru maqamuha. La ilaha illa. Ma halu juthatin, ni hali iliyoje ya mwili ambao, ni hali iliyoje ya mwili wa maiti ambaye yuko katika ardhi yenu. Baqiyat thalathan, la ilaha illa Allah, mwili umebakia siku tatu. La yuzaru maqamuha, hakuna anayeutembelea, hakuna anayeuzuru mwili huo. Ma halu juthati mayitin biardikum baqiyat thalathan la yuzaru maqamuha. Billahi hal rufi'at jinazatu, billahi hal rufi'at jinazatu, Na waapisheni kwa Mungu mmoja. Je, janaeza la Husaini limenyanyuliwa akasindikizwa kama mnavyosindikiza maiti zenu? Billah, hal rufi'at jinaza wa hal salla salata almayitina imamuha? Na je, yuko aliyemswalia swala ya maiti akatangulia mbele kuwaswalisha watu? Ya nazilina bikarbala hal indakum khabaran biqatlana wama a'lamuha ma halu juthati mayitin biardikum baqiyat thalathan la yuzaru maqamuha. Billahi hal rufiat jinazatu. Husaini janaiza lake limesindikizwa, mtoto wa Mtume, sahaba wa Mtume, kipenzi cha Mtume. Wa hal salla salata almayitina imamuha, na je ameswaliwa swala ya maiti? Billah hal waraitumuha, na waapisheni nyinyi mnaompenda Husaini, na hapa kwa Mungu naomba mnijibu, hal waraitumuha, je, mlimzika kaburini mkamfukia mchanga? Ya Rasulallah, billahi hal waraitumuha bithara, mlimchimbia kaburi mkamfukia kama mnavyowafanyia watu wengine? Wa hal istaqarrat billuhudi imamuha, na je mwili wake kweli uliwekwa kwenye mwanadani akawekwa vizuri kisawasawa? Hamna cha kunijibu. Jawabu lenu mtasema ma ghassaluhu wa ma lafuhu fi kafani yawma tufufi wala maddau alayhi rida. La ilaha illa Allah. Hawakumkosha wala hawakumkafi. Ma ghassaluhu, mtoto wa Mtume, kipendwa cha Mtume, sahaba wa Mtume, baba wa masharifu. Ma ghassaluhu, hawakumkosha. Wala lafuhu fi kafanin, wala hawakumkafini, hakukafiniwa. Yauma tufufi wala maddau alayhi rida, wala hakufinikwa shuka. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayalamu alladhina dhalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun. Siku hii ya leo Al-Imamu Zainul Abidin, Bibi Zainab pamoja na familia ya Mtume Muhammad walifika katika ardhi ya Karbala. Walakin qabla an yasilu kana qad wasala Jabir ibn Abdullah al-Ansari, lakini kabla ya wao kufika Karbala, Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sahaba wa Mtume Muhammad, na katika maswahaba waliopewa umri mrefu, walimpata amekushafika Karbala maa ghilmane wa minhum ibn Atiya, akiwa na vijana wake wasaidizi wake Jabir ibn Abdullah. Katika wasaidizi wake hao mmoja alikuwa akiitwa Ibn Atiya. Ibn Atiya akamkokota Jabir mpaka akafika naye kando kando ya mto Furat.
Kando kando alipouawa Husaini akiwa na kiu, akamwambia Sayyidi Jabir, ha nahnu ala maqrubatin min shati'i al-Furat, hapa sasa tunakaribia ufukwe wa mto Furati ambao upo Iraki. Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu ightasala ghusla ziyara, akaoga josho la ziara, akachukua manukato aliyokuwa nayo akajitia, akavaa shuka yake vizuri, akapiga kishali chake vizuri. Baada ya hapo akamwambia kijana wake Ibnu Atiya, khudhni ila qabri al-Husayn, sasa niko tayari kwa ajili ya ziara, naomba unichukue moja kwa moja mpaka kwenye kaburi la Husayn. Tabani Jabir alikuwa kipofu. Atiya akamkamata mkono akawa anakwenda naye, lakini akawa anampeleka haraka. Jabir akamwambia Ibnu Atiya, mahlan ya ibna Atiya, qasir khutak, punguza hatua zako, usinipeleke kwa kasi. Kwa nini? Anamwambia kwa sababu kila hatua moja unayoipiga kwenda kwenye kaburi la Husaini, thawabu zake ni thawabu za shahidi aliyekufa katika vita, mutashahitun bidami, huku mwili umetapakaa damu. Kwa hiyo nipeleke polepole. Alipokuwa anakwenda, Jabir amekamatwa mkono, swahaba huyu wa Mtume, anapelekwa kwenye kaburi la Husaini. Ibn Atiya akamwambia Jabir, Sayyidi Jabir, anta amama qabri al-Husayn, hapa ulipofika sasa mbele zako ndiyo lipo kaburi la Husaini. Jabir akanyanyua sauti akamwambia, almisni alqabr, hebu nikamate mkono nigusishe kwenye kaburi la Husaini. Akachukuliwa mkono akawekewa, akagusishwa kwenye kaburi la Husaini. Alipowekeshwa mkono wake akaanza kupiga kelele huku akilia, Husain, Husain Habibullah, Husain, Husain Habibullah yujibu habiba, kipenzi hamjibu kipenzi chake. Husain, nilikuwa nakupenda, leo nakuita unashindwa kunijibu. Husain, Husain habibun la yujibu habiba wa anna laka aljawab. Husain, huwezi kujibu. Husain, huwezi kuitikia. Waqad furriqa baina badanika wa ra'sik, wakati umetenganishwa mwili wako na kichwa chako. Husaini, utajibu vipi? Waqad furriqa baina badanika wa ra'sik, huwezi kujibu Husaini. Waruddat a'dha'uk, viwiliwili vyako, mwili wako kakanyagwa kanyaga ni farasi. Warufia ala alqana ra'suk, na kichwa chako kikatundikwa juu ya mkuki. Husaini, utajibu vipi? Huwezi kujibu. Husain, Husain habibun la yujibu habiba. Baada ya hapo akanyanyuka akawasalimia Ansar, watu waliomsaidia Husaini. Assalamu alaikum ayatuha alfatiya, akawazuru akawasalimia. Ameshamaliza ziara, Jabir Atiya anamwambia, ya Jabir, Ara ghabratan thairatan min nahiyati Sham, mbona naona kama kuna vumbi kubwa upande wa Sham. Jabir akamwambia, ebu nenda, ikshif lana alkhabar, nenda ukaangalie kuna nini kilichotokea. Kijana yule akaenda. Wa baada qalilin, baada ya muda sio mrefu, jaa wa fi yadihi hajarun yadribu bihi ala rasi. Muda sio mrefu aliporudi akawa amekamata jiwe kijana yule Atiya anajipiga nalo kwenye uso wake. Akamwambia, Sayyidi Jabir, qum wastaqbil imamaka Zainab. Jabir, simama, nenda ukampokee imamu wako Zainul Abidin. Qala Jabir, kaifa arifta annahu imami, umejuaje kwamba ni imamu wangu Imamu Zainul Abidin? Akamwambia, dalili raaina maahu nisaun wa atfal, dalili yangu ni kwamba huyo bwana anayekuja upande ule ameongozana na wanawake na watoto. Sarakha Jabir, Jabir bin Abdillah alishindwa kuvumilia, akawa analia huku anasema, wa musibata, ewe msiba ulioje, wa fajiata, ewe balaa zito lilioje. Bainama Jabir kadhalik, wakati Jabir analia, ghafla al-Imamu Zainul Abidin akawa amefika, anamuita, Ajabir hadha, hivi wewe ni Jabir? Qala na'am, fidatka ruhi Jabir, ndiyo roho yangu iko tayari ife kwa ajili yako, wewe ndiyo Jabir. Imam Zainul Abidin akaanguka kutoka kwenye mnyama wake, akamwambia Jabir, qulli ya Jabir, adhama Allahu laka la ajr, niambie pole Jabir, nipe pole kwa msiba wa Hussein. Adhama Allahu laka la ajr ya Jabir, hahuna kutilat rijal. Jabir, hapa tuliposimama ndiyo wameuawa wanaume, ndiyo wameuawa watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume. Ya Jabir, hahuna dhubihatil atfal. Jabir, hapa ndipo walipochinjwa watoto. Hahuna hurriqatil khiyam. Jabir, hapa ndiyo yalipotiwa moto mahema. Hahuna shattatu ammati. Jabir, hapa ndipo walipotawanyika, walipomtawanya shangazi, wakawa shangazi zangu hawajui waelekee wapi. Jabir, hahuna dhuriba al-Abbas bi'amudin min hadid, hapa ndipo Abbasi alipopigwa bakora ya chuma. Jabir alishindwa kuvumilia, baka. Jabir akawa analia huku akisema wa musibata. Nada al-Imamu Zainul Abidin, Imamu hakutosheka, akamwambia Jabir, nyanyuka Jabir, simama, qum ma'i. Akenda naye kidogo, masafatan qalila, akamwambia ya Jabir, awatadri ma hadatha fi hadha almakan? Jabir, unajua kilichotokea mahala hapa? Jabir akamwambia sijui. Qala ya sayyidi, akamwambia fi hadha almakan swa'ada shimru ala sadri al-Husayn.
Hapa uliposimama, hapa tulipo, ndiyo mahala ambapo Shimru bin Dhiljawshan alipanda akakaa kwenye kifua cha Husaini. Ni mahala hapa. Jabir akamuuliza kaifa saada, alipanda panda vipi? Akamwambia alipanda labisun na'lani min hadid, alimpandia kifuani Husaini amevaa ndala mbili za chuma. Au taa binna'li ala sadri al-Husayn, akamkanyaga kwa kiatu kimoja, akamwekea Husaini mguu wake ulio na kiatu cha chuma kwenye kifua cha Husaini. Hapa ndipo limetokea tukio hilo. Ya Jabir, kum ma'i qalila. Jabir, hebu simama twende mbele kidogo. Dhahaba ma'ahu qalila, akenda naye mbele kidogo. Qala ya Jabir, awatadri ma hadatha fi hadha almakan, hivi unajua kilichotokea hapa? Akasema la ya sayyidi. Qala fi hadha almakan, fi hadha almakan quti'a nahru alhusayn, hapa ndipo ilipokatwa shingo ya Husaini. Jabir alishindwa kuvumilia, latama ala ra'sihi, akajipiga kwenye kichwa chake. Wasaha wa Husaina, akawa analia huku akisema wa Husaina. Naomba sote tumsaidie Jabir, tuseme wa Husaina, wa Husaina. Bainama al-imamu yatahaddathu ma'a Jabir, wakati imamu anazungumza na Jabir, wa idha bimunadiyatin tunadi, kuna sauti ikawa inaita, sauti inasema wa Husaina wa akha, ewe Husaini wangu, ewe kaka yangu, ya nazilina bikarbala hal indakum khabarun biqatlana wa ma a'lam. Enye mliofika Karbala, mna habari zozote kuhusiana na watu waliouawa Karbala? Kuna alama zao zozote? Mahalu juthati mayitin baqiyat thalathan la yuzaru maqamuha, imekuwaje mtu aliyekufa siku tatu hakuna wa kumtembelea? Wa Husaina wa akha, ewe Husaini wangu, wa akhahu wa akha, ewe ndugu yangu, ewe kaka yangu. Ni sauti ya nani? Wa idha bilhaurai Zainab, ghafla akatokea bibi Zainab. Dana minha al-imam, al-Imamu Sajjadi akamsogelea Zainab. Alipomsogelea Zainab akamwambia, khudh biyadi falaqad ghushiya ala basari asbahtu la ara. Sajjad, naomba unikamate mkono, macho yangu yamepata presha ya ghafla, sioni, naomba unikamate, nikamate mkono. Dullani ala qabri akhi, naomba unipeleke kwenye kaburi la kaka yangu Husaini. Akhadha Sajjadu biyadiha, Al-Imamu Sajjadi akaukamata mkono wa shangazi yake Zainab binti ya Sayyidina Ali, binti ya Fatimatu Zahra. Aqbala biha ila qabri al-Husayn, akenda naye mpaka kwenye kaburi la Husaini. Wadaa yadaiha ala alqabri, Akamwekesha mikono yote miwili kwenye kaburi la Husaini. Haura akaanza kulia. Zainabu akaanza kulia, wa Husaina, ewe Husaini wangu, wa Husaina, akhi Husain, akhi Husain, hal ghasaluka, kaka kaka yangu Husaini, hal ghasaluka, je, walikukosha kama wanavyokoshwa maiti wa kawaida? Am kafanuka, wamekukafini kweli, wamekutia sandani, wamekuzika kweli vizuri? Kilio kikawa kizito Zainab. Wa Husaina, akhi Husain, hal ghassaluka am kafanuka am bighairi kafanin dafanuka. Watu wakawa wanalia, yaltumuna wa Husaina, huku wanajipiga vifua wakisema wa Husaina wa musibata. Bainama alhaurau kadhalik idh bilimami Sajjadi kad aqbal faaghrasa biyaminihi fi qabri lhusain. Zainul Abidin akawa yuko pale, amefika, akachimba kwenye lile kaburi la Husaini. Kitendo cha kuchimba kaburi la Husaini, farati dimau min qabri lhusain, damu ikatoka kutoka kwenye kaburi la Husaini. Dhajjat nisa, kilio kikazidi. Wa Husaina, bakat bukaan adhima, Zainab alilia kilio kikubwa. Qala Sajjada amma Zainab tanahi anil qabri maa niswati wal aitam. La ilaha illa Allah. Sajjadi, unataka ufanyeje? Alimamu Zainul Abidin Sajjad akamwambia shangazi yake, shangazi, hebu sogea kando pamoja na wanawake na watoto. Qalat yabna akhi ma turidu an tasna, unataka ufanye nini? Akasema uridu an ahfura qabra al-Husayn, nataka nilifukue mpaka ndani kaburi la Husaini. Qalat lima yabna akhi, kwa nini ulifukue kaburi la baba yako mpaka chini? Qala likay arudda rasa ala aljutha, ili nikirudishe kichwa kwenye mwili wake. Husaini alizikwa bila kichwa. Kichwa leo nimekuja nacho, nataka nikirudishe. Lamma sami'at alhawra'u sarakhat wa Husaina wa akha. Shangazi, sogea kando, nataka kichwa cha Husaini nikikutanishe na mwili wake. Allah. Kashafa alqabra, akalifukua kaburi. Nazala ila lahdi wa huwa baki. Alimamu Sajjad baada ya kulifukua kaburi akenda kwenye mwanandani huku analia, lakini maajabu, ghafla Sajjad akawa yuko kimya, halii. Wakastaajabu kumetokea kitu gani? Wakaangalia katikati ya kaburi, wakadhania kwamba imam amekufa. Walipoangalia kwenye kaburi, wa idha bil imami Zainil Abidin Wadi'an shafataihi ala nahri al-Husayn, wakampata Imamu Sajjad ameweka madomo yake mawili kwenye shingo ya Husaini huku analia, wa imama wa sayyida wa imama wa sayyida, yuqabbilu nahra al-Husayn, anaibusu shingo ya Husayn. Ilikuwa ni jambo zito kwa Al-Haura Zainab. Wakaondoka baada ya kumaliza, Zainab wakakaa kwenye kaburi la Abul Fadhl al-Abbas, wakakaa baada ya hapo kati ya makaburi mawili. Zainab mara anaangalia kwenye kaburi la kaka yake Hussein, mara anaangalia kwenye kaburi la mdogo wake Abul Fadhl al-Abbas, huku analia, ma ghassalu wala lafuhu fi kafani ya nazilina bi Karbala, enyi mlioshuka Karbala, hal indakum khabaran biqatlana wama a'lamuha, ma halu juthati mayitin biardikum baqiyat thalathan la yuzaru maqamuha, billah hal rufi'at jinazatuhu wa hal salla salata almayitina imamuha, billah hal waraitumuha bithara. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. Amman yujibu al-mudtarra idha da'ahu wa ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi kwa baraka za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye ndiyo mwenye msiba huu, kwa baraka za husni ya Mtume Muhammad, kwa baraka za kilio cha Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu sote tuliohudhuria hapa utusamehe yale yote tuliyokukosea, yawe ni makubwa yawe ni madogo, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba dhulma tulizowadhulumu watu, makosa tuliyowakosea watu, mabaya tuliyowafanyia watu, kwa baraka na husni ya Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu tusamehe yote tuliyokukosea. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, kwa isma ya Mtume Muhammad, kwa kinga ya Mtume Muhammad, Mungu tunakuomba tulinde, tuhafidhi mwaka huu mpya wa Kiislamu ambao leo ni 40 yake, mwaka 1448. Mwenyezi Mungu utupe kinga, utupe ulinzi, tusikukosee katika maisha yetu ndani ya mwaka huu ya Rabbal Alamin. Tunakuomba mwakani, mwaka huu utakapomalizika, tukaingia mwaka mpya wa Kiislamu 1449, Mwenyezi Mungu tuupokee mwaka mpya, hatuja kukosea lolote, liwe kubwa au dogo, ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba hifadhi isma uliyompa Mtume Muhammad pamoja na watu wa nyumbani kwake, utupe ya Rabbal Alamin, tusikukosee katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, siku zitakapokaribia siku zetu za mwisho, Mungu tunakuomba neno letu la mwisho ya Rabbal Alamin, Liwe ni kalimati tauhidi, tuondoke duniani huku tunatamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako ya Rabbal Alamin. Tuliokuwepo hapa tuna matatizo, tuna maradhi mengi. Wako watu wana maradhi, wana magoti, wako watu wana maradhi ya mifupa, wako watu wana maradhi ya sukari, wako watu wana maradhi ya presha. Maradhi yamekuwa ni mengi, maradhi ya mikojo, kila aina ya balaa maradhi hayo tuko nayo. Na Mungu ya Rabbi, dua zetu huzikubali. Kwa baraka ya nguvu zako, kwa baraka ya uwezo wako, tuondolee aina zote za maradhi tuliyokuwa nayo. Kwa baraka ya siku hii ya leo 40 ya Abi Abdillahi al-Husayn, kila aliyekuwa na maradhi, kila aliyekuwa na magonjwa, Mwenyezi Mungu muondolee magonjwa aliyokuwa nayo. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi, utupe afya katika afya yako, utupe uzima katika uzima wako. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya siku hii ya leo, na kwa baraka ya kilio cha Ahlul Baiti, na kwa baraka ya mamilioni walioko katika ardhi ya Karbala, Mungu tufungulie milango ya riziki ya Rabbal Alamin, tuondolee umasikini na ufakiri na uombaomba ya Rabbal Alamin. Tukuombe wewe Mwenyezi Mungu mmoja ya Rabbal Alamin. Mungu tunakuomba mwaka huu mpya wa Kiislamu ya Rabbi, utujalie, utupe uwezo tuwe katika gurupu la wenye kutoa zaka ya Rabbal Alamin, utuweke katika gurupu la wale wanaotoa khumsi ya Rabbal Alamin, utuweke gurupu la wale wanaotoa sadaka ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, utulinde ya Rabbi kwa macho yako ambayo hayalali, utulinde kwa nguvu zako ambazo hazina kifani. Mwenyezi Mungu, hakuna wa kutulinda isipokuwa ni wewe. Tulinde ya Rabbi, tuhafidhi aina zote za shari na mabalaa. Mwenyezi Mungu tuepushe kwa nguvu zako. Aina zote za matatizo ya Rabbal Alamin, Mwenyezi Mungu tuepushie mbali. Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile ya Rabbi, tunahitajia baraka zako na taufiki zako. Mungu tuwekee mkono wako kwenye vichwa vyetu ya Rabbi, utubariki katika maisha yetu. Hata dakika moja ya Rabbi usituache katika mihangaiko yetu. Mwenyezi Mungu, hauza yetu, Hauzatul Imam Sadiq, jumuiya yetu, taasisi zetu, Mwenyezi Mungu zilinde na zihafidhi na zipe taufiki ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, baba zetu, mama zetu, nyanya zetu, na hususan ndugu zetu waliozikwa katika ardhi ya Sungwi na sehemu nyinginezo, kabristani na sehemu nyinginezo. Mwenyezi Mungu tunakuomba siku hii ya leo, adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur, adkhil ala ahli alquburi surur. Mungu ya Rabbi, tia furaha katika makaburi yao. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim, birahmatika ya arhamar rahimin. Naomba mikono juu. Ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij alaina jami'an wa ala kafati almuslimin. Tuondolee changamoto zote tulizokuwa nazo, wa ala kafati almuslimin. Tuondolee mabalaa yote tuliyokuwa nayo, wa ala kafati almu'minin. Tufungulie milango ya riziki, tupe taufiki, tupe kila kheri, wa ala kafati alhadirin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin, ma'a as-salawati thalatha marrat ala hubbi az-zahra bi a'la aswatikum.